Eh, alafu ndugu yangu mpaka soksi.
Huyu ni mama kanisa.
Mimi siwezi vaa hivyo vitu, mimi siwezi vaa.
Ah, siwezi vaa mimi msahau.
Ni mkubwa kusoma.
Mkubwa.
Nataka ndoa tumalize tupate certificate tuishi.
Kwa nini baba? Ishia.
Nini wako? Ukasirike.
Mbona umekuja?
Mwanangu wa skuli si mbaya.
Eh. Karibuni tuendelee.
Sasa mwanangu, mimi watu wazuri wale wale. Ah, watoto wazuri watakufunga wale. Ah, watoto wa shule mwanangu.
Watakwenda kula maharagwe mabichi.
Taratibu kwa na watoto wazuri wanapia watoto wa shule.
Ushazoea vitu vya mchele huko, atakwenda kupiga maharagwe mabichi ndani.
Kwani kuna ubaya gani bro na watoto wa kike waweza wale? Ya mwanangu, watoto wanaweza, mimi nakwambia, hebu cheka napoachia vitu vya nyuma. Ya nipagaisha ile mbaya mwanangu. Nipagaisha mimi nakwambia.
Mwingine nanyi na hiyo CRE. Mwafanya mshika dini sana. Eh? Hebu tuingie hapa hivi.
Ni uende
Aha. Nyie nendeni zenu kwa mama zenu, sisi tuacheni hapa. Odi mwenye kibanda.
Karibu karibu.
Hujambo?
Salama kabisa.
Nakuona uko busy.
Ah, sana tu.
Mm?
Ah, karibuni.
Asante.
Ah. Mwataka huku kwenye kibanda ama wataka
Tunataka huku kibandani. Kama kibanda kimbeba hiki.
Twajua tena mambo ya biashara lazima ujitume kujaza jaza.
Eh? Mandizi ndizi, machungwa machungwa, basi tufanyie mkopo leo.
Mkopo tena.
Eh, tunajua tena.
Sasa sonyi wanafunzi, mbona mazoea ya mkopo hapa?
Wanafunzi, hizi nguo tu, hizi sare tu, lakini babako mimi nambeba.
Ah, naona mbona sasa?
Ah, tukatie basi mkopo.
Ah, hiyo haiwezekani bana, mambo ya mkopo alafu nyi wanafunzi mazoea gani hayo?
Kwani wanafunzi hawali?
Wanala lakini basi do, naona hapo ni mazoea mabaya. Mara ya kwanza mkopo tayari.
Saa hatuna leo na tunjisikia kula mafruti.
Haya, tukatie basi hilo chungwa, tutakulipa.
Sasa nikiwakatia mtaleta lini pesa zangu nyinyi?
Siku yoyote, hata leo tukirudi na hapa tutakupatia.
Usijali, tutakupa tu.
Ah, sawa, acha niwapatie mkate maanake wajua tena. Ah, chukueni mkate wenyewe hapa.
Mwenye kibanda una shida wewe.
Ama niwakatie?
Eh, tukatie kazi rahisi.
Ah, mko na shida nyinyi.
Wewe visi vya watu wa kibanda wajua tuvyogopa wa vikali.
Ah, vikali nini? Nyinyi ndo wakali bana.
Hata vizuri.
Maanake do wanafunzi wa siku hizi hawa.
Eh, fire.
Hey, faya moto kabisa.
Alafu laonekana tamu hilo.
Ah, utalionja. Mimi sijui kama tamu, utalionja. Si wajua tena.
Asante. Ah, sawa.
Mwenda tayari ama karibuni basi.
Eh, twaenda sisi.
Ah, sawa, lakini msisahau kuleta pesa zangu bana.
Usiwe na wasiwasi.
Unajua biashara tena ni hiyo.
Ngapi?
E, ni 10 hiyo chumbwa.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Hakuna shida.
Haya, kwa heri.
Wanafunzi hawa wana shida sana wanafunzi.
Tamu kweli.
Hapana. Shida ngumu kweli. Hawa. Wanani wataka.
Machungwa matamu. Onekana na mkono mzuri baba.
Yaani mimi ananielewa, hapendi, mimi sipendi maneno kabisa. Huyu mtoto huyu mtoto huyu anacheza na mimi. Wewe msichana, wewe mtoto. Fungua wewe mbwa.
Mbona makelele?
Shika hiyo weka huko baba. Wewe kelele ya babako. Chenzi. Wewe toka.
Sasa unajua mimi nilikuwa nakusubiria na babangu shule ma.
Toka wewe enda. Nipite kwani ni kwako wewe mbwa.
Mizigo yako ndio hii hapa, mimi naenda zangu. Masa mimi naenda hizo pesa za tuition na lunch.
Wewe olewa, olewa ukaishi.
Sasa hayo maneno gani ya kuongea? Wewe mwenyewe hali yako ndio hiyo. Sio nipatie pesa ndio kalipe tuition mimi nisome.
Wewe kaolewe na bwanako wewe, wachana na mimi.
Ah, mimi basi naenda yangu kwa ukiamka kuna chai hapa.
Toka, toka kwangu wewe pumbavu. Mjinga wewe.
Shikamoo. Marahaba. Jambo huko.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Sijambo.
Huyu mbona anakuja na haraka haraka hivi, ana nini?
Mama leo aliwasafiri na vulana huko njiani akawa yatongozwa tongozwa.
Wavulana? Yeye enda shule ameenda kusomeshwa na wavulana huyu.
Hapo sasa alafu tulivyokuwa
Ehe, na wewe umbea uache. Upata kutongoza wewe?
Wewe kwa hivyo tuseme huna adabu wewe. Wewe tuseme huna adabu siku hizi. Hebu kaa hapa chini. Hebu kaa hapa. Tabia gani hizi ambazo huenda mimi najua enda shule kwenda kumbe enda kusomeshwa na wanaume? Si kila siku nawaambia nyinyi asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, si ndio? Sasa kwa hivyo watafunzwa na ulimwengu. Eh? Hali yenyewe mnayoiona hapa ni hii. Shida kubambanya na nini? Mwende shule labda mje kesho mje munisaidie tena mkoa mwenda kusomeshwa na wanaume mpaka mwanulia machungwa. Hivyo ndo tulivyozungumza Fatuma.
Ah ah. Sasa hivi nilivyovaa uniform siendi kusoma. Sinasoma.
Kumaanisha kwani ukivaa uniform ndo kumaanisha kusoma? Wewe mwenyewe tayari adabu huna wewe. Huna adabu.
Ningekuwa sina haja ya kusoma singevaa hizi nguo nikakanyaga miguu yangu mpaka shuleni.
Sasa ni hivi basi ndo nakwambia, hivi ndo nakwambia. Labda iwe si mamako. Kama mtoto akilila wembe waambua umpe. Sasa hivyo kama maisha yako yatarajia hivyo sawa, mwanangu wewe soma. Manake huyu ushamwona sikio la kufa ile alisikii dawa. Sasa wewe fata ya kusoma, alafu tutaona mwisho wake utakuwa vipi.
Na wewe kesho tena, kila mtu na njia yake.
Tena ufunge mdomo ukiwa ongea na mimi wewe, mimi serikali lako. Pita ndani kabla sijakubomoa kabisa. Sasa sikiza mama. Waambiwa akili nyele na kila mtu hutumia zake. Huu dadako huu naona anataka kunishinda. Kila ninapomueleza sivyo. Yeye mwenyewe yuona marafiki na majirani ndo watu wema kwake, si ndio? Tuyaangalie. Lakini wewe nakwambia, zidi hivyo hivyo mwanangu, wewe fuata kwenda skuli na kurudi. Mwisho wake tutakuja kuona mama. Enuka mama uende ndani maana hata nitakuletea chai.
Wewe mambo. Mambo vipi?
Poa.
Hamna noma. Vipi dada, jina lako itwa nani?
Shelina.
Mimi nakufuatilia toka kitambo, yani dadangu, kila nikufuatilia nipiga machenga machenga, sikuelewi mtoto.
Nielewe na nini?
Leo unanipagaisha kila nikikuona roho yangu naona da kambi, yani eleweki yani dadangu. Ha? Yaani si jaribu siku moja uweze kunisikiza angalau ni wako kipenzi.
Ushauri nini kaka? Ona mimi siwezi, labda ujaribu kwa mtu mwingine, lakini mimi
Sasa kama moyo wangu umekupenda wewe,
kajaribu kwa mtu mwingine, mimi siwezi. Mimi nataka nisome. Nataka niwe daktari.
ndio, lakini ukiona mimi sipeko utakuwa soma.
Nataka niwe daktari. Wewe ni mkubwa wangu wewe.
Haijalishi.
Mtu hapo nishauri mwambie dadangu soma.
Mapenzi siku hizi haijalishi mkubwa wala mdogo.
Dogo, kajaribu kwa mtu mwingine, lakini mimi haiwezekani.
Okay sawa, lakini kishingo upande dadangu.
Haiwezekani.
Unakataa mazuri ujue. Ha?
Mimi najua mazuri bado yako yanangoja njiani bado yako.
Hutaki kunywa yogurt breakfast, lunch, eh?
Sitaki. Hayo ndio nitajapata nikimaliza shule.
Okay sawa basi dada, haina shida. Poa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu huyo. Haya, karibu mwanangu. Ndio sasa.
Ndio sasa mama.
Okay mwanangu.
Mama, basi kidogo njoo keti kidogo nikuelezee kitu.
Kuna shida? Haya. Sasa nitapokea, nitaliweka ndani baadaye.
Sasa mama, ona. Si nilikueleza kuhusu ule mkaka ule mwezi uliopita, nilikuelezea wewe kuhusu mkaka. Sasa leo mama, wakati ule wa mchana ile time nilikuwa nishakuja huku. Nimekutana naye pale akaniambia ati anipenda.
Yakupenda kivipi yani?
Mimi sijui ndio mimi sasa pale alikuwa ananiambia ati anipenda tena, niambia nikamkatalia, kumkatalia akaniambia ati makosa mingi, nikamkatalia mimi.
Sasa mwanangu, mimi cha kukushauri wajua ni nini? Sitampata huyo nikapiga naye maanake simjui wewe mwenyewe pia umjui, si ndio? Sasa ni hivi, mimi cha kukwambia ni hivi mwanangu. Sawa? Haya maisha yenyewe hapa nyumbani wewe mwenyewe wayajua, si ndio? Mimi mwenyewe ning'ang'ane na madeni kukopa vyama huko nikikusomesha, sawa? Kwa sababu nataka wewe sina cha kukurithisha wewe, na kurithisha nini? Elimu. Sawa mwanangu? Usome mwanangu, huko nje ni kubaya, huko nje ni kugumu. Sawa? Unaona mimi mamako nahangaika. Haya, wewe fanya mchezo mchezo, sitaki kabisa. Sawa? Akili kichwani mwako, lazima watakufuata, maanake wewe ni msichana. Sitakwambia eti hawatakufuata, lazima wakufuate, maanake wewe ni msichana. Sawa? Lakini akili kichwani mwako mwanangu, ona maisha yenyewe hapa.
Sawa? Mimi sitaki kabisa. Sawa mwana, kuwa makini au vijana twawajua, si pia tulikuwa huko. Sawa? Mimi ninachotaka tu wewe mwenyewe akili kichwani mwako. Msichana shule au mafundisho nini? Haya.
Na mama nikuahidi kitu, mimi nakwambia mimi nitasoma. Hapa tutatoka.
Ah, mimi mwenyewe nakuona mwanangu, wewe mwanangu mzuri kabisa, nakuamini mwanangu, sawa? Sina tatizo na wewe kabisa. Sasa mwanangu, acha tuingie zetu ndani basi. Ubadilishe.
Wanafunzi. Kwani leo shule poa hali zenu?
Kuna tuition.
Ai, hapana, si hatuna tuition. Mimi mwenyewe nina tuition.
Shule gani yenyewe iko si tuition?
Tuition ziko lakini sina hiyo time.
Ndio future tu.
Ah ah. Nyinyi si mmetoka tuition? Ah, na mimi niacheni nitaka kukangaika.
Nakwambia.
Tukatafute vya jioni.
Haya.
Haya.
Twaja basi.
Ah, karibuni. Hodi.
Karibu karibu.
Mwenye kibanda. Ujambo?
Sijambo kabisa, karibu.
Nashukuru, asante. Naona wandaandaa.
Hayo, mambo yangu haya.
Ah, basi nifanyie fanyie, natumwa sukuma hapa.
Sukuma.
Eh.
Sukuma la ngapi sasa?
Ah, nipimie ile yenye ona ni sawa tu.
Alafu
Nitakula nishibe.
Wanifanya mazoea basi, hata wanifanya nasisimukwa bana. Naanza kusisimukwa kabisa, alafu wewe mwanafunzi tena.
Wanafunzi wana nini? Mwanzo tu usiniite mwanafunzi, wanchefua.
Mbona sasa?
Ah, ah, usinipe jina hilo.
Alafu cheki. Ujue naanza kupendezwa na wewe ujue.
Mambo madogo nishazoea mimi kupendezana na watu.
Angalia sasa, mambo madogo hayo kupendezwa na mimi hadi mambo madogo.
Sana tu.
Ah, acha zako wewe, cheki. Wewe ni mwanafunzi lakini mimi shakupenda bana. Japokuwa do umenizoea lakini wewe
Wewe ni miliki wewe.
Ah, kwani kumiliki ni kitu gani kumiliki? Kitu rahisi hiyo.
Una uwezo huo?
Uwezo. Mimi mwanangu mimi na jamii ndo maana naongea. Mwanza venye yani wakaa ni kama wakaa jikoni yani uko mrembo sana.
Una hakika unipenda wewe?
Ah,
Ama ni wala pita njia.
Ah, sasa. Sasa angalia sasa itabidi sasa uchukue namba yangu. Kuna simu?
Nayo.
Na sasa itabidi uchukue namba yangu, tutabonga jioni ili tufanye siku tumiti, maana wajua tena.
Na wewe unipenda kweli wewe, paka kitunguu na tomato uniwekee, ilikuwa nitaichemsha hiyo sukuma.
Sasa hukutaka tena.
Kwani kila kitu paka uambiwe?
Utakuja chukua wakati mwingine kama tushashikana, unajua tena.
Ah, kwa hivyo leo nitakunywa supu ya mchemsho.
Wewe chukua, andika hiyo namba ama utashika kwa akili yako tayari.
Eh, mimi bright, sio nasoma.
Unajua mwanafunzi.
Mimi ni
Namba, chukua namba basi. 07 12 34 56 78, alafu mwisho utamaliza na moja huko.
Na moja.
Eh.
Yaani one.
Eh, one mwisho.
Ah, sawa, ishaingia hiyo. Square.
Sasa.
Ah, asante.
Lakini usiniangushe.
Ah, mimi ndugu wanaokota tu.
No.
Huyu naye mpaka sasa haja kuja, yotarajia nini huyu mtoto? Nitampiga mimi mbwa huyu eh? Mimi time zangu zimefika, nafaa kwenda zangu shughuli zangu. Acha nimalize malize.
Mama, ndio mitungi hapa nje.
Wewe niuliza kama nani wewe? Toka saa 10 mpaka saa hii saa 12.
Maana kwa kuna wateja wengi na mpaka ikatwe katwe.
Wateja gani? We mtoto, usinitafute roho we mtoto. Usinitafute roho. Mi wajua time zimeenda. Marafiki zangu wananipigia simu nikungoje wewe. Pita na sukuma yako huko ama nikupige mimi mangumi.
Sasa tomato na kitunguu.
Tomato sasa umeenda sokoni huko sijui kibandani alafu sasa unakuja Enda huko ndani ukachukue hapo kwa hiyo bag nimehangapo.
Au kunipa pesa ya kutosha. Pesa haitoshi.
Hey,